Info Channel. Subscribe now.
Wadau mbalimbali hata mikoa yenyewe vile vile imepata tuzo, na moja kati ya mkoa umepata tuzo hapa ni Simiyu, eh? Simiyu unaona imepata tuzo. Jitambulishe jina mzee wangu.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ernest Hinjo, afisa elimu mkoa wa Simiyu. Simiyu tumepata tuzo nyingi takriban kwa haraka haraka kama 7-10 hivi. Lakini kubwa ni hizi kwamba mkoa wetu kwenye form 6 tumeweza kuwa washindi watatu. Lakini pia tumekuwa washindi wa pili kwa kupiga hatua kwenye form 6 ambao ndio tuzo hii. Lakini ukiachilia hiyo tuna wanafunzi bora. Tuna wanafunzi wetu Yohana maarufu sana, afaa vizuri form 4 mwaka jana kutoka shule za kata, lakini amekuwa wa 10 kitaifa.
Yule jamaa yule tunamkumbuka, kuna picha moja imekaa nyumbani hivi, sijui na mama alikuwa hivi amechoka hivi.
Kwa yule kijana wetu ambaye amethibitisha uwezo wake, hata amemchukua tu Fedha Boys, amemchukua, lakini amemfanyisha mitihani miwili ili kuthibitisha ubora wake kote, ameshinda vizuri zaidi. Sasa anaendelea vizuri.
Sasa Yohana leo hakuja, nini kimemsibu?
Amekuja.
Wapi Yohana?
Atakuwa ameshachanganya na shughuli zingine akitokea Fedha Boys sasa.
Kuna zawadi mkoa ulimpa Yohana?
Hiyo nyingi sana. Yohana ana pesa nyingi sana. Mkoa wenyewe, mimi RC wetu Mtaka amepata takriban milioni 1, CRDB, NMB, fedha nyingi alishapata kule.
Naona alikuwa amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha hata elimu inapamba inakuja juu kule Simiyu.
Yaani hiyo ndio siri yetu kubwa. Siri yetu kubwa ni kuwa na kiongozi imara Anthony Mtaka, ambapo kama unavyoona ameendesha makambi, kambi ambazo zimesaidia sana hamasa, alikuwa tu kusoma muda mwingi zaidi kutoka majumbani kwao, wazazi kupata hamasa, mambo yanakuwa mazuri kwenye elimu.
Na ile ilikuwa ni staili ya kambi, watu wakashangaa kambi inakuwaje tena?
Hii kambi ni wananchi wote. Wananchi wote wazazi wamekubali na wanachangia, wanakubali, wadau wanachangia, watoto wanakuwa tayari, wanafika makambini, wanasoma mchana mpaka usiku. Ndio maana tunafanikiwa sana.
Hapa zilitoka tuzo karibuni 400 na ni kusema kwamba Simiyu pengine ipo siku inaweza kupata tuzo 50 kwa wakati mmoja.
Hiyo inaeleweka kwamba Simiyu kila tuzo lazima tuwepo tupate, na sasa tupata nyingi zaidi kwa sababu mambo yetu yako vizuri zaidi. Yeah.
Unaambiaje wanafunzi wengine wa Simiyu?
Kupitia kupata tuzo hili nawaambia wanajamii, wadau wa elimu wa Simiyu kwamba hii dawa hizi tupata tuzo tupata nyingi iwe ni chachu ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mikakati yetu tuongeze kasi ya kuitekeleza ili zawadi ziwe nyingi mwakani, tuwe zaidi ya wengine.
Ni mapambano lakini ya mashindano. Mikoa mingine unaiambia vipi? Isiguse kabisa Simiyu.
Mikoa mingine inafahamu Simiyu tunafanya nini, tunawaelekeza waje wajifunze zaidi ili waweze kupata mbinu, mikakati yetu, nao wawe kama sisi. Sisi lazima tushinde, tuwe namba 1 mwakani.
Shukrani sana afisa elimu na kila laheri.
Asante sana, asante sana Bwana Gangana, asante sana. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.